Mgeni wetu wa heshima, mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo ambaye ni Speaker of the National Assembly, ndugu yetu Moses Masika Wetangula, wabunge ambao wamefika siku ya leo wakiongozwa na Mheshimiwa Titus Khamala, akiwemo mbunge wa Navakholo Mheshimiwa Wangwe, mbunge wa Shinyalu Mheshimiwa Ikana na mbunge wa Ikolomani Mheshimiwa Shinali. Natambua uwepo wa spika, MCAs wote, kanisa letu la Kimarafiki ikiongozwa na General Superintendent rafiki yangu Pastor Shamala. Mungu ni mwema na kila wakati. Asante. Kwanza ningependa kutambua wale ambao wanafanya kazi kwa county chief officers na mawaziri, simameni kwa sababu ya muda. Hapa tuko na Waziri Bernard Amwai ambaye ni waziri wa elimu, na hapa tuko na Penina Mkabane, waziri wa Amazi Khumuliango. Asante. Tuko na Speaker of the County Assembly Mheshimiwa James Namasi, makofi kwake. Ningependa MCAs wote wasimame ili niweze kuwatambua kwa sababu ya muda. Hapa tuko na area MCA ambaye ni Mwalimu David Ingunza, makofi kwake. Tuko na majority leader ambaye ni MCA wa Marama Central, CPA Philip Maina, makofi kwake. Tuko hapa na MCA wa Butali Chekulo ambaye ni kijana anatafuta kiti ya useneta, Kevin Maelo, makofi kwake. Tuko na nominated MCA wa chama changu cha ODM Jael Omnyang'oli, makofi kwake. Tuko na nominated MCA kutoka Navakholo Joyce Tuma. Tuko na nominated kutoka Mumias West Zurak Nyongesa. Tuko na nominated kutoka hapa Lurambi Christine Imbosa. Tuko na nominated pia kutoka Lurambi Scholastica Ngina Shiraku. Tuko na nominated Mama Vuvuzela mwenyewe Rosemary Emonde kutoka hapa Shirere. Tuko na nominated kutoka Ikolomani Doreen Muyonga. Tuko na meya wa town Moses Musundi, MCA wa Sheyo. Tuko na nominated pia kutoka hapa Lurambi Sylvia Muteshi, makofi kwake. Kwanza mimi nashukuru sana uongozi wa kanisa letu la Kimarafiki vile mmetukaribisha hapa. I also want to in a special way appreciate Senior Shitsama kwa sababu umekuwa ni mzee wa maono sana. Nakumbuka mwaka uliopita nilikuwa hapa kupitia kwa First Lady kusaidia kuchangisha pesa ya kanisa letu, na nikasema mimi sitachoka, nitaendelea kurudi hapa ili kuhakikisha kwamba jumba la Mungu limekamilika. Tumefika hatujafika? Na leo vile Mheshimiwa Shinali amesema, hii safari ya kujenga kanisa ni safari ambayo sisi tutashirikiana na kanisa hili na viongozi ili tuhakikishe imekamilika. Na leo pia mimi nashukuru sana vile tumekaribishwa na Mwami Bishop Titus Khamala ambaye ni magorofa.
Ningependa tu kurekebisha Bishop kidogo. Kakamega sisi hapana watu wafanya fujo uone. Kakamega tumekataa mambo na watu wa fujo. Siku ya Ijumaa tulikuwa na maombi maalum ya kipekee kule Bukhungu, ambayo pia nashukuru General Superintendent Shamala alikuwa pale as one of the planning committee members. Tulitilia mkazo umoja, amani na maendeleo ya Kakamega County, Western Province na nchi nzima ya Kenya. Na tukasema ya kwamba this time round kama wana Kakamega na wana Western, mambo ya fujo tumeweka kando. Tunataka amani, tunataka ushikamano, tunataka viongozi tufanye kazi kwa pamoja. We are praying for healing and prosperity of Kakamega County, the Western region and Kenya at large. Na sisi hapa Kakamega, mimi nataka kuhakikishia wageni wetu na wana Kakamega wote ya kwamba sisi tunasema mambo ya two term kwa William Ruto kwa sababu ya agenda ambayo tunaona. Ukienda pale airport, kazi inaendelea. Mimi najua in the next 6 months or thereabout airport yetu itakuwa imekamilika. Hapa Shirere, kazi ambayo inaendelea Kakamega level 6 inaendelea. Baada ya miezi 3 au miezi 4, jana tulikuwa na waziri wa afya wa kitaifa Mheshimiwa Aden Duale. We are now beginning a program of equipping our level 6 hospital. Na ikikamilika itatuwezesha kuajiri vijana 3,000 kazi. Nao vijana watakuwa vijana wa Western Region, tukianza na Kakamega na pia Wanashirere. Hapa Bukhungu, hiyo ilikuwa ni project kubwa sana. Mimi nikaongea na rais kwa sababu yeye ni rafiki wa karibu ambaye anatupenda na anatudhamini. Akasema ya kwamba mimi nitashikilia pale. Tunashirikiana ili kuhakikisha Bukhungu Stadium imekamilika. Na mwaka ujao majaliwa tutakuwa mojawapo ya viwanja ambazo zitaandaa michuano ya AFCON. Na michuano ya AFCON ikikuwa hapa, the business economy ya Kakamega na mkoa wa Magharibi itaenda juu. Mimi nashirikiana na William Ruto kwa sababu ya ajenda ya barabara. Barabara zinajengwa. Kienda C41 ya Mheshimiwa Wangwe na pia Mheshimiwa Khamala, kazi inaendelea pale. Umesikia Mheshimiwa Shinali amesema kule Mseno lami inaendelea. Lami Samiti Malava, nimekuwa kule jana, lami iko inaendelea. Matawa hiyo ni ya county, kazi inaendelea. Airport Shinyalu, Chepsonoi kushirikiana na Mheshimiwa Ikana, William Ruto ameweka pale pesa. Amekuwa hapa Milimani officially to commission 220 units za affordable housing. Hapa pia anajenga zingine 2,000. Hiyo ni kazi ama sio kazi? Mimi nataka kuuliza wana Shirere, wana Kakamega swali moja. Mtatembea na William Ruto? Muko tayari? Muko tayari? Nyinyi kama wana Kakamega, vuvuzela nataka zikuwe chini kidogo. Nataka Wamunyoro asikie sauti ya Kakamega. Muko tayari kutembea na William Ruto? Ajenge barabara, amalize stadium, ajenge level 6, aunganishe stima, alete maji. Wacha nione two term ya William Ruto. Na hapa Kakamega nataka kuhakikishia Mheshimiwa Spika ya kwamba pia sisi tumejipanga sawa sawa. Hapa Malemba we are modernizing these Malemba estates. Tunaweka lami, we are doing street lighting, pia tunaweka maji. Hapa hapa Shirere tumemaliza Bishop Abora Bridge shilingi milioni 20. Kesho nitakuwa nazindua rasmi kuweka lami hapa kutoka Shivakala hadi kule Nyayo Tizon na Mayakala. So mimi nashukuru wabunge wetu Nashukuru sana MCAs. Nashukuru waheshimiwa wote wa Kakamega County kwa sababu ya kazi ambayo tunafanya hapa, na sisi ajenda yetu kubwa ni kuhakikisha tumechagua William Ruto for 2027 as our president. Jambo ambalo ningependa kuomba vijana wetu, ikiwa tunataka kuwa kwa global map, nataka tujisajili kama wapiga kura. We need numbers. Safari ya kesho tunaanza kupanga leo, na safari yetu ya kesho ni 2032, ili tuonyeshe ya kwamba sisi kama Western Region tumepatia William Ruto 4 million strong. Lazima vijana wetu washike kura. Hapa Kakamega tumepatiana target ya 1.5 million people. Nimekuwa kule Malava jana nikawatangazia hiyo RRI, we need an extra 30,000 voters pale. Nashukuru wana Lurambi, ile RRI mlifanya kazi nzuri, na sehemu zote we must continuously register kama wapiga kura. Kule Bungoma tumeongea na speaker, target ya Bungoma is 1.2 million people. Kule Busia ni watu 600,000. Hapa Vihiga tumepatiana target ya 400,000. Trans Nzoia tumepatiana target ya 500,000. So mwaka wa 2027 sisi kama Western Region we are going to put all our votes in one basket. 4 million strong kwa kikapu ya William Samoei Ruto. Na ikifika mwaka wa 2032, ikifika mwaka wa 2032, ikifika mwaka wa 2032, sisi kama wana Western tuko na ndume yetu hapa, na ndume ya Western ambayo tumetembea na yeye kila mahali ni Moses Masika Wetangula. La chenanda Wetangula abundakula achende ta, achende ta, lekhula spika chende mubandu, lekhula spika chende mubandu, achende, achende. Asanteni sana kwa sababu ya muda. Kabla sijakaribisha speaker, ningependa to recognize wale dada zetu ambao wanatafuta viti za women rep wasimame. Tuko hapa na Cornel Sweti, kiti ya women rep. Tuko hapa na Penina anatafuta kiti ya women rep Kakamega. Tuko hapa na mwalimu Akulanga Mbuina Paris pia anatafuta kiti ya women rep. Tuko hapo na Winfred Asiko, yeye pia anatafuta kiti ya women rep. Wale, oh, jina yako ni nani? Emily pia anatafuta kiti ya women rep. Tutawapatia nafasi siku nyingine wauze sera zao. Mimi nashukuru sana Praise and Worship. Nashukuru YFP vile mmetuimbia vizuri, na pia nashukuru sana uongozi wa kanisa. Kabla hatujaanza kutoa pesa, kwanza nataka ni zawadi kwaya zetu YFP ambao ni vijana wangu, Praise and Worship ambao wako hapa. So YFC watapata shilingi 10,000, Praise and Worship shilingi 10,000. Hiyo ni ku appreciate kanisa likiongozwa na General Superintendent. Najua sitakuacha. So praise and worship, praise and worship. Hawa ni mama nguvu. Asa. Haya, kwaya vijana YFP wako wapi?
Asante. Na kwa General Superintendent rafiki yangu, lazima asante sana. 200 ya kusaidia. So tungependa hiyo. So kwaya mtaweka ile nini ya slow motion, ili tukaribishe wageni wengine waweze kuleta pesa zao. Speaker ako hapa, MCAs wote. Asante, asante, asante. Speaker shilingi 20,000, makofi kwake. Kijana Senator mtarajiwa Kevin Maelo shilingi 10,000, asante sana. MCA wetu wa nguvu Mwalimu David shilingi 10,000, makofi kwake. Waziri wa elimu Bernard Amwai shilingi 10,000, makofi kwake. Waziri Penina shilingi 5,000, makofi kwake. Meya wa town Moses Mutundi shilingi 5,000, makofi kwake. Nominated Doreen Muyonga shilingi 5,000, makofi kwake. Majority Leader 4,000 shillings, makofi kwake. Huyo ni mwenyekiti wa Artisanal Mining ambaye pia ni mojawapo ya wenye hii kanisa, Patrick Ligami, shilingi 20,000, makofi kwake. Vuvuzela wa Italanyi shilingi 5,000, makofi kwake. Scholastica Ngina Shiraku shilingi 5,000, makofi kwake. Sylvia Muteshi shilingi 6,000, makofi kwake. Peris Amunga shilingi 5,000, anatoa kiti ya Women Rep, makofi kwake. Zurak Nyongesa nominated shilingi 5,000, makofi kwake. Board member Jeshi ya Bishop Hamala shilingi 1,000. Ulisema nataka kiti ya unaitwa nani? Amina Omari anatafuta kiti ya MCA hapa Shirere shilingi 1,000. Asante.
Hilary Stephen anatafuta MCA Sheywe 1500.
Hilary anatafuta kiti ya MCA Sheywe 1500, makofi kwake. Jeshi la Italanyi, kijana wa Italanyi kutoka Matungu, Derek, hiyo ni kijana ya mkono ya Italanyi.
Asante sana majeshi wa DPP wamesema. Emily Kisika anatafuta kiti ya Women Rep 1000. Haya, Winfred Asiko pia anatafuta kiti ya Women Rep shilingi 1000, anasema yeye ni Gen Z.
Nancy Nakhumicha, Senator Kakamega County. Na naongeza OGW, sir.
Nancy Nakhumicha OGW anatafuta kiti ya Senate Kakamega shilingi 3000.
Chairman Matatu Sangulo.
Sangulo, chairman wa matatu ambaye ni jeshi la Italanyi, shilingi 1000.
Team Vuvuzela 1000.
Team Vuvuzela wa Italanyi 1000. Makofi kwao. Asante sana. Sasa ningependa nichukue nafasi hii, kwaya mtuwekee wimbo wa kumkaribisha mgeni wa heshima ambaye ni Speaker of the National Assembly, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Kwaya, fanya ile kitu kwa haraka.
Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. God is good and all the time. Kanisa letu la Marafiki, gavana wetu FCPA Fernandes Barasa, my brother.